Bible,
Cha mtu anayeitwa Yusufu
which is about Joseph.
katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 37
In the book of Genesis 37,
tukianzia pale mstari wa pili
from verse 2,
tutaendelea hapo.
we shall continue from there.
Nataka kuongea na watoto kwa habari ya utii.
I want to talk with children about respect.
Tukimtazama kijana Yusufu
While talking about Joseph,
aliyekuwa mtoto wa mwisho kwa baba yake Yakobo.
who was the last born.
Haleluya watoto.
Hallelujah, children.
Tunaongea kwa habari ya nani?
We are talking about who?
Watoto wote tunaongea kwa habari ya nani?
Children, we are talking about who? Okay.
Tutamtazama Yusufu
We are going to look about Joseph,
ambaye alikuwa ni mtoto wa 12 kwa mzee Yakobo.
who was the 12th among the sons of Jacob.
Alikuwa na ndugu zake 11.
He had his brethren about 11.
Na kwa sababu alikuwa ni mtoto mdogo wa baba yake,
Because he was a last born to his father,
alikuwa akitulia nyumbani pamoja na wazazi wake
he was staying at home with his father,
wakati wenzake wakienda kuchunga kondoo.
while his brothers were used to go to take care of the sheep.
Lakini pia pamoja na kwamba alikuwa mtulivu nyumbani,
Whereas he was calm at home,
alikuwa mtii pia.
he was also respectful.
Pamoja na hayo pia,
With that one,
Mungu alikuwa akizungumza sana na Yusufu.
God was used to talk to Joseph.
Ukitazama watoto 12 wa Yakobo,
When you look unto 12 sons of Jacob,
kwa mujibu wa Biblia,
biblically,
mtoto pekee ambaye Mungu alikuwa akizungumza naye sana alikuwa Yusufu.
one among the children whom the God was used to speak with was Joseph.
Bwana Yesu asifiwe watoto.
Praise Jesus, the children.
Ni nani anayetamani kuzungumza na Mungu?
Who is wishing to talk to God?
Ni mtoto yupi ambaye anatamani kuanzia leo Mungu azungumze naye?
Who is excited to talk to God?
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu alikuwa akizungumza na Yusufu kupitia ndoto.
God was used to talk to Joseph via dreams.
Kwa hiyo na wewe kama mtoto, Mungu pia ana uwezo wa kuzungumza na wewe.
As a child, God is able also to talk to you.
Na alipozungumza na Yusufu,
When he talked to Joseph,
kile alichozungumza na Yusufu kupitia ndoto kilikuja kikakamilika katika baadaye.
everything which was used to talk to Joseph via the dreams was revealed.
Kwa hiyo na sisi watoto tulioko hapa, naomba mnitazame.
Even the children who are here may look at me.
Mungu ana uwezo wa kuzungumza na wewe
God can speak with you,
bila kujali una umri gani.
regardless of your age.
Kila atakachozungumza na wewe katika maisha yako ya baadaye kitakuja kutokea
Everything which he talks to you will be revealed later,
kama alivyofanya kwa Yusufu.
as he did to Joseph.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kwa sababu hiyo nisipoteze muda sana,
Let me do not waste time.
ningeomba watoto wote walioko chini ya miaka 18
Let me request those children under 18 years old,
ningewaalika wasimame.
me invite them to stand.
Tuchangamke watoto, simama hapo hapo ulipo.
Up, stand where you are.
Na moja kwa moja tutaenda katika kitabu cha Waefeso, watoto wote,
Let's go to read the book of Ephesians
mlango wa 6,
6.
Waefeso 6
Ephesians 6,
mstari wa kwanza.
verse 1.
Tutasikiliza maneno ya Mungu asubuhi ya leo.
May you listen to the words of God this morning.
Mungu anatuambia nini sisi watoto?
What does God tell us, children?
Ukitaka kuishi vizuri hapa duniani, Mungu anataka ufanye nini?
If you want to live good, well in this world, what does the Lord want you to do?
Naomba watoto wote warudie nyuma yangu.
May the Lord follow me. May the children follow me.
Watoto wote kwa sauti sema, enyi watoto. Nataka nisikie sauti za watoto kanisa zima. Sema, enyi watoto,
Children,
watiini wazazi wenu katika Bwana,
obey your parents in the Lord,
maana hii ndiyo haki.
for this is right.
Naomba watoto wote warudie wenyewe.
May all children repeat themselves. Children, obey your parents in the Lord, for this is right.
Ukiendelea mstari wa pili anasema waheshimu baba yako na mama yako.
In verse 2 says, honor thy father and mother.
Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi. Upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Kwa kumalizia, naomba niwaulize,
Let me ask you, while concluding,
mtoto mmoja atanijibu,
one child shall answer me.
ni kitu gani kitakachokupa baraka za kuishi siku nyingi duniani?
Which thing shall give you blessing to live longer on earth?
Nani mwenye majibu akimbie mara moja?
Who is having an answer can run faster.
Kimbia haraka kama unajibu.
Run quickly if you do have an answer.
Kimbia, kimbia, kimbia.
Run.
Ni kitu gani kitatusababisha tuishi miaka mingi kama watoto?
What is going to make us live long as children?
Kumheshimu baba na mama yako.
Rudia tena.
Kumheshimu baba na mama yako.
To honor your father and your mother.
Yeye amesema kitu kitakachosababisha tuishi miaka mingi duniani ni kuheshimu baba na mama.
Something which will make us to live longer on earth is to respect the father and the
Huyu mwingine anajibu lingine. Ni kitu gani?
Baba na mama.
mother.
Tuwafanyeje?
Kuwaheshimu.
Tuwaheshimu wazazi wetu, baba na mama.
To honor our parents, father and mother.
Na huyu mwingine ana majibu yake.
When this one is having his answers,
Tuheshimu na baba yako.
Wow, safi sana.
honor your father.
Amesema mheshimu baba yako.
She has said, honor your father.
Hajakosea. Kwa hiyo watoto wazuri, naomba tukae.
She's not wrong. Therefore, children, let's sit down.
Kwa hiyo ukitaka Mungu akujalie kuwa na miaka mingi,
If you want God to grant you many years,
unapaswa kutii.
you have to respect.
Unapaswa kuwaheshimu wazazi.
You have to honor your father, your parents.
Unapaswa kuwaheshimu wakubwa zako unaowaona.
You are supposed to honor your elders whom you see.
Ukimfuatilia Yusufu, baba yake alikuwa akimpenda sana.
When you follow Joseph, his father was loving him so much.
Sio kwa sababu tu alikuwa mtoto wa mwisho.
Not only that he was the last born,
Alikuwa ni mtoto wenye adabu na nidhamu.
he was a respectful child.
Haleluya watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah, children. Praise Jesus.
Hebu tuseme kwa pamoja watoto wote wa Efeso 6 mstari wa kwanza unasemaje?
Let's read together, all children, Ephesians 6. What does it say?
Watoto wamesinzia. Turudie kwa pamoja.
Children are asleep. May we go together?
Sawa kabisa. Na wazazi,
Right. And parents,
tukimwangalia Yakobo,
when you look at Jacob,
ni kwa nini alikuwa akimshonea Yusufu kanzu nzuri kuliko kaka zake?
why was he used to make a very good garment, special for Joseph, but not his brothers?
Kwa sababu ukifuatilia hapa Yusufu alivyokuwa akiwaeleza ndugu zake ile ndoto, kuna siku alitumwa wapelekee chakula,
There is one day which he sent Joseph to take food to his brother.
lakini ndugu zake waliitamani ile kanzu mpya ambayo baba yao alimnunulia Yusufu.
But his brothers wanted that good garment which his father bought for him.
Ni kwa nini alikuwa akimnunulia kanzu nzuri? Na inaonyesha Yusufu alikuwa akinunuliwa nzuri kuliko ndugu zake.
Why was it that was used to be given a very good garment?
Ni kwa nini? Naona jibu liko pale.
Why? There is one answer over there.
Njoo kijana mzuri, kimbia.
Run here, good guy. Run.
Kwa sababu alikuwepo na nidhamu.
Amesema Yusufu alikuwa akinunuliwa kanzu nzuri na ya kupendeza kuliko wenzake Kwa sababu alikuwa na nidhamu.
He said that he was used to be given good garments Because he was a respectful person.
Kwa hiyo na sisi wazazi
Therefore, parents,
tujifunze pia kuwapongeza watoto wetu pale wanapofanya vizuri.
may we also honor our children when they do good.
Unapompongeza kwa kitu kizuri kidogo leo,
When you honor them for good thing today,
kesho atatamani kufanya kingine kizuri kikubwa ili umpongeze pia.
even tomorrow they will be excited to do something good, which is great, better than the other one.
Amina.
Amen.
Bwana alibariki neno lake.
May God bless His word.
Amina. Basi tuombe.
Let's pray.
Baba wa mbinguni, tunakushukuru.
God in heaven, we thank you.
Asante maana tumelisikia neno lako
Thank you for we have heard your word, talking to your children this morning.
ukiongea na watoto wako asubuhi ya leo. Ninakushukuru maana limekuwa muhuri katika mioyo yao asubuhi ya leo.
We thank you because it is a sign in their hearts this morning.
Na Bwana,
Lord, may help our children to be respectful
uwasaidie watoto wetu wakawe watii kwa ajili ya maisha yao ya baadaye uliowakirimia hapa duniani.
for their future life which you have granted them on earth.
Wape kuwa watu wakuu, Bwana.
May you help them to grow well.
Asitokee mtu yote atakayezima ndoto zao utakazozungumza nao kuanzia wakati huu.
May not let someone to shut up their visions and their dreams.
Ninawakabidhi mbele zako,
May I hand them to you so that you may lead them and guide them.
uwaongoze, uwalinde Bwana, uende nao katika siku zote za maisha yao.
May you guide them in their life.
Katika jina la Yesu nimeomba.
In the name of Jesus, I pray, amen.
Amen.